Taifa hili. Ndugu Mtanzania, mahali popote ulipo, Mungu anaongea. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kila wakati anafunua jambo litakalo waonya, kuwaponya na kuwasaidia watu wasiojua mwelekeo. Tunaamini kabisa mwelekeo sahihi kwa asilimia zote hauko na wanauchumi, hauko na wanasiasa, hauko na wafanya biashara. Mwelekeo sahihi wakati wote upo na Mungu. Ndugu mtazamaji, tunataka tukupe mwelekeo utakaowasaidia watu wapate mema, wasipate mabaya. Maandiko yanasema hivi. Kabla sijasema ile andiko, niseme neno ambalo lilikuja kwa nguvu katika njozi ya usiku kama kawaida ya nabii. Biblia inasema hivyo katika Hesabu 12, anasema akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye kwa maono, kwa njozi au kwa ndoto. So nikiwa nimelala niliona maono hayati Magufuli anachapa viboko watu, na mimi nikawa miongoni ambao wanatandikwa viboko. Nikajiuliza ni nini, nikaona wanasiasa na wengine wachungaji wanapigwa viboko. Lakini nikajiuliza, huyu ni marehemu, atawezaje kututandika fimbo? Nikasikia sauti kwa sababu yanayofanyika, hakuna anayeweza kumtetea marehemu ila yeye aliyekuwa na marehemu kabla hajafa. Kwa Mungu hajapenda watu wanaosema mabaya, kwa sababu marehemu hawezi kujitetea, aidha wako kanisani au wako bungeni au wako maofisini. Sikia neno la Bwana. Hii fimbo ni mapigo yatakayotokea mahali popote watakapoendelea kusema mabaya, kuwaonyesha watu kwamba kiongozi wa nchi alikuwa mbaya, sehemu ambayo hakufanya mabaya. Unapomwonea aliye hai anaweza kujitetea, lakini unapomwonea marehemu, Mungu aliye hai ndiye atakayemtetea. Ndicho nilichopewa kwa Watanzania, ni muhimu sana. No matter mnamwelewa vipi, Mungu alikuwa na hayati marehemu na alifanya kazi hii akazidi siasa, alifanya kiuzalendo. Niwaambie tu, hii sio siasa nayoisema hapa. Mtashuhudia watu wanaoendelea kusema hivi watavurugwa sana na Mungu. Mungu anajua kuvuruga wanadamu. No matter upo juu au uko chini, watu wanakufahamu au hawakufahamu, kwa sababu huwezi ukashindana na alichoamuru Mungu. Mungu ameamuru nini? Hata kwa aliye hai Mungu ameamuru nini? Sasa huyu ni kiongozi mkubwa aliyefariki, na Mungu ameamuru nini? Hebu tuone matendo matakatifu ya Mungu. Neno takatifu la Bwana linasema hivi katika Matendo 25, Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kwamba yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Kwa baada ya kuona hayo, nikaona chama tawala watu wanacheza mpira na vyama vingine, lakini goli la chama tawala, wengine walio ndani ya chama tawala wakawa wanapeleka mpira kufunga kwenye goli lao wenyewe. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia maneno yanayosemwa kwa habari ya kiongozi aliyepita yatavuruga chama kinachotawala. Itakuwa ni laana kwao, itakuwa ni mabaya kwao. Unajua Mungu anaheshimu viongozi. Biblia inasema itiini mamlaka, na Watu wasichukulie sasa advantage. Chuki uliokuwa nayo iache, maana marehemu huwezi kumgeuza tena. Mungu anachukia uovu. Ninawaita wote waliosema mabaya juu ya kiongozi hayati Magufuli watubu mahali popote ulipo. Kama uamini utapigwa hata kama ni usiku. Yuko anayeona mpaka gizani, anaitwa Mungu. Hata kwenye maficho uende wapi ujifiche na nguvu zake. Na yatamka haya kama nilivyoagizwa. Naitakia nchi hii mafanikio, amani na mema. Na ninapoitakia nchi hii haya ninayoyasema, Mungu anataka toba. Waovu hawawezi wakafurahi kwa sababu mwenye haki ameondolewa. Mungu anataka toba. Mungu ndiye anayemiliki watu. Unatakiwa ujue Tanzania unamilikiwa na Bwana. Tubu, acha dhambi. Acha dhambi ambayo ina uwezo wa kufanya ukawa na uhakika wa kuongea maovu. Na ninyi wengine ni viongozi wa kiroho. Alitajaye jina la Bwana aache uovu. Aache uovu. Ashukuriwe yeye Mungu aliyetupa nafasi nzuri ya kuwa na kiongozi mzuri baada ya hayati Magufuli, rais wetu mtukufu. Ninaamini watu wanatakiwa wasimame naye, sio kwa maneno ya kujipendekeza, wasimame katika kweli ya uzalendo wa kuisaidia nchi. Mungu ibariki Tanzania, wabariki na watu wake.